Dakika 90 zimekamilika kati ya mchezo wa Simba Sports Club ambapo walikuwa wanaikaribisha Azam FC, ambapo Simba alichagua uwanja wa CCM Kirumba kuweza kuwa uwanja wa nyumbani katika mchezo wa siku ya leo. Ni matokeo ambayo yameendelea kuwa ni yale yale ambapo Simba amekuwa akistruggle zaidi kuweza kupata alama tatu mbele ya Azam FC. Mchezo wa mwisho uliisha kwa sare na mchezo pia umeweza kuisha kwa sare, ambapo unaweza kuona katika kipindi cha kwanza kuna nafasi takriban tatu ambazo kama Prince Dube angekuwa yuko clinical basi angeweza kuconvert nafasi hizo kuweza kuwa magoli. Na uzuri ni kwamba Azam FC walikuwa bora sana kwenye kipindi cha pili, kipindi cha kwanza ambapo walikuwa wameutawala mchezo, na kitu ambacho Azam FC ilikuwa ni faida ni kutumia yale madhaifu ambayo yalikuwa yanaonekana kwa upande wa Simba Sports Club. Defense yao Chemalon alikuwa na mwenzie walikuwa hawana kama mawasiliano moja kwa moja ambayo yalikuwa yanapelekea advantage zaidi kwa Azam FC pindi akipiga mipira mirefu. Kipindi cha pili ulikuwa unaona sasa kabisa mwalimu aliamua Benchika kufanya mabadiliko, kuingia watu kama wakina Luis Miquissone, akaingia mtu kama Shomari Kapombe, na unaweza ukaona timu at least iliweza kufanya nini, iliweza kubadilika. Lakini pia vile vile kitu ambacho kilionekana, baadhi ya matukio ambayo kwa faida ya mtu ambaye alikuwa anahitaji kuweza kuangalia kwenye TV ilikuwa inahitajika angalie mara moja au mara mbili, lakini bahati haikuwa nzuri kwa sababu matukio yalikuwa yakifanyika yanapita moja kwa moja. Lakini matokeo ya siku hii ya leo ambapo Simba ametoka sare ya goli 1-1 na Azam, goli jingine la goli la pili ama goli la pili katika mchezo huu wa siku ya leo ambalo liliweza kufungwa na Chama katika dakika za jioni, manake imefanya sasa Dar es Salaam Young Africans imekuwa faida kwao, kwa sababu siku ya jana wenyewe wameshinda. Hawa wawili ambao wanamkaribia kwa ukaribu kwa points wameweza kutoka sare. Kwa hiyo hii ni faida kwa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu wenyewe wote wamedondosha alama mbili mbili kila mmoja. Kwa hiyo Yanga anazidi kujikita kileleni. Kwa hiyo kiujumla hata msimu uliopita matokeo haya ya Simba dhidi ya Azam, Azam dhidi ya Simba ndiye alimfanya Yanga kuwa mnufaika, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza Yanga tayari kashachukua alama tatu tatu kwa hawa wawili. Umenielewa? Kwa maana yake katika mchezo wa raundi ya pili kama Yanga atatoka sare na hao wote wawili, maana yake Yanga katika alama 6 ambazo alikuwa anatakiwa apate kutoka kwa Azam na Simba, maana yake atakuwa ameondoka na faida ya kuweza kupata alama 4 unless matokeo yawe vingine. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika hesabu za ubingwa kiujumla moja kwa moja Yanga bado anakuwa yuko kwenye nafasi nzuri kutokana na matokeo ya siku ya leo pindi Simba na Azam wakikutana. Kama raundi ya pili pia Simba na Azam watakutana, mchezo utaisha sare, basi Yanga atakuwa na faida zaidi kuliko hao wengine. Kwa kiujumla leo matokeo yalikuwa ni fair result kwa timu zote mbili na tumeweza kushuhudia mpira wa hali ya juu, japokuwa kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale za waamuzi, lakini yote katika yote mpira umechezwa na watu wa kanda ya Ziwa wamepata burudani ya mpira wa miguu.